Zamani za zama alisikika shujaa mmoja akisema, Eloi Eloi, mbona umeniacha? Ujue maji yalikuwa yameshafika shingoni. Ewe shujaa mtabibu wa kijiji cha Ikombe, unaweza kuniambia ilikuwaje kuwaje mpaka tukamkosa mgeni ambaye ilitakiwa tuwe tumempata?
Mtukufu Bantu, mwana wa chifu wa kijiji cha Ikombe, nakosa namna ya kukwambia kwamba imekuwaje tumemkosa yule mtu pale, lakini katika utabiri wangu wa hiki kijiji cha Ikombe, toka nimekabidhiwa na mababu na mababu wa kijiji cha Ikombe, sijawahi kosea hata siku moja kwenye utabiri, na sijawahi kukosea hata siku moja kwenye masuala yangu yote ya uganga. Lakini nashindwa kuelewa, mtukufu Bantu, imekuwaje na imekuwa vipi na hii imekaaje kaaje, sehemu ambayo mtu nimemshuhudia na kumuona na kukuita wewe kama kiongozi wangu, mtoto wa chifu, ukamchukua yule kijana ili kumaliza hii hadha ya kijiji chetu, lakini tumemkosa, hayupo. Nakosa neno, nakosa cha kusema. Mimi nadhani mtukufu Bantu, niliteleza tu, ndakuwa niliteleza mtukufu. Niliteleza mtukufu, kwa sababu ni kweli alikuwepo pale, lakini nashindwa kuelewa imekuwaje hamjamuona.
Safi. Kumbe uliteleza. Vema. Kuteleza sio kuanguka. Mbaya zaidi ungekuwa umeanguka. Weka hapo kwenye pacha kiganja chako cha mkono wa kushoto nikitizame.
Bantu. Bantu.
Tizama kiganja kile, ni cha kwako.
Bantu.
Mtabibu, nisamehe bwana, nimeteleza, lakini ukirudia tena naweza nikaanguka.
Bantu, Bantu, Bantu. Wewe sio kiongozi wa kijiji cha Ikombe Bantu.
Asante mizimu ya kijiji cha Ikombe. Asante. Sikustahili adhabu hii. Yule kijana mwenye roho mbaya akikuona hiki kiganja, hili litakuwa tatizo lingine tena. Sasa hapa ni kufanya tu kama bado hakijarudi na bado sijakipata kiganja changu, yaani nakuwa similiki kiganja.
Makambako, na hofu sana na utawala wa sasa, hali ya kuwa utawala wenyewe sio rasmi.
Hata mimi naona hivyo kiongozi wangu.
Mambo yanazidi kuwa magumu na sijui itakuwaje kwa vizazi vijavyo.
Kwa sasa hauna cha kufanya kwa sababu mwenye nguvu ndo kashashika nafasi.
Nawaonea huruma sana wanakijiji wa Ikombe.
Usijali kuhusu hilo, ila unachotakiwa uwe na imani tu.
Mambo yanatakiwa yaende shinza nyinza.
Figiri.
Mzee Mbwa. Bantu, inabidi uende kwa ndume leo.
We? Kwa ndume mama siwezi kwenda. Kwa ndume?
Nimesema unatakiwa kwenda.
Kwani na mi na ku... Mama. Sawa. Mimi nitakwenda, lakini ni mara yangu ya mwisho kwenda kwa ndume.
Mara ya mwisho? Ah.
Sasa unasikia mtoto mzuri? Naomba utulie tu, sawa? Naomba utulie na unisikilize. Wewe ni mtoto mzuri sana. Na sisi kama sisi tumeamua kukutunza wewe, japokuwa ni kuhatarisha maisha yetu pia, ila hatuna lengo baya sisi juu yako wewe. Unanielewa? Hatutaji kukuzuru, hatutaji kufanya kitu chochote kile kibaya. Tutakutunza hadi pale wewe utakapopata ufahamu wako zaidi. Nataka kujua kitu kutoka kwako. Kuna watu waliingia humu ndani. Walipoingia lakini hawakuweza kutoka na wewe. Hebu naomba unielekeze ilikuwa kwaje hapo, ulijificha sehemu gani labda? Sitokufokea wala sitaongea neno lolote lile ukali. Sasa hivi sipo kwa ajili ya kukufokea, eh? Unanielewa? Si unanielewa? Basi nakuomba basi unielekeze.
Ulifanya fanya vipi hadi wale watu ambao waliingia kwa ajili yako wewe hakuweza kukuona? Unasikia mtoto mzuri? Sasa unapokaa kimya ni kiasi gani unaonyesha kwamba unanipuuza? Utaki kunijibu, ina maana kubwa kwamba maneno unayoongea hayana maana. Lakini sitaki tufike huko. Ninachohitaji ni kitu kimoja tu. Nataka uniambie ilikuwa kuwaje hadi hawajakuona? Au unataka mimi nikupeleke kule? Nataka nikupeleke? Kwa sababu yule tu aliyekuleta hapa nyumbani tayari kashakufa kule, kashakata kichwa. Hata sisi wenyewe tuko katika hatarini katika maisha yetu. Tuna hatari, tunaogopa kufa. Ndio maana namuona mke wangu anakuogopa. Ni kutokana na lile tukio ambalo lilitokea kule la kukatwa kichwa kwa yule mtu aliyekuleta hapa. Kwa tunaomba tuambie. Kama hutaki kuongea ukweli, basi mimi nakupeleka huko akakukate kichwa mwenyewe, kwa sababu sisi wenyewe maisha yetu hapa magumu. Tuko hatarini, hatuelewi itakuwaje. Na mwana wa chifu amesema ole wa yeyote yule atakayemtunza mtoto, tukimkuta basi atakatwa kichwa. Sisi wenyewe hatutaki kukatwa kichwa, tunahitaji kuendelea kuishi. Basi nakuomba mtoto mzuri, tafadhali tuelekeze basi. Hivi unashindwa kabisa kuongea? Ina maana hauwezi kuongea chochote? Ina maana unashindwa kuongea? Naomba unisikilize ninachokuambia basi. Niambie basi chochote kile, niambie basi. Nisikilize basi. Naomba niambie basi hata kwenu. Niambie hata kwenu bwana. Afu unajua mimi sikuelewi eh? Lakini jaribu hata mwenyewe kuchangia kumuuliza basi maswali, huenda wewe atakusikiliza vizuri.
Figili
Sembwa.
Mgafu, nina taarifa.
Taarifa gani hiyo? Taarifa nzuri ama taarifa mbaya?
Ah, bwana Mgafu, unadhani kijiji kinakuwa kina taarifa nzuri? Ni taarifa mbaya tu.
Taarifa gani tena?
Ah, nimesikia chini chini mtabibu wa hii himaya amekatwa kiganja.
Unajua mwana Kisogo, kila jambo lina sababu. Ni sababu gani mpelekea mpaka mtabibu wa kijiji chetu kukatwa kiganja chake cha mkono?
Inasemekana mtabibu ameamua kumuongopea mtoto wa chifu kutokana na huyo mgeni aliyeingia katika hichi kijiji.
Kisogo, hizi taarifa ni hatari sana, inapelekea hata upoteze maisha yako. Ambayo hizi taarifa usiendelee kuzisambaza, zishie hapa hapa.
Ah, Mgafu, ni kidogo tu.
Adela. Adela, nisikilize. Adela, sikia.
Niache Zumba.
Nisikilize. Unaenda wapi wewe?
Naenda kwa mtawala.
Unaenda kufanya nini?
Naenda kumwambia kwamba yule mgeni anayemtafuta tuko naye ndani. Zumba, haiwezekani Tukae na mtu ndani nihatarishe maisha yangu, naishi ndani kwangu kama ndege. Bora nikaseme kwa mtawala. Zumba.
Adela, mke wangu, kwa nini unanilazimisha nifanye kitu ambacho sikutaka kukifanya? Hivi unatumia akili au akili yako unaitumia kama matope? Unaenda kumwambia mtawala eti naenda kumwambia mtawala kwamba yule mtoto ambaye hivi unatumia akili wewe? Hivi haujui kwamba unaenda kumwambia mtawala unaenda kuhatarisha maisha mimi na wewe? Eh? Adela, ujinga unaofanya sasa hivi siutaki. Sitaki kuhatarisha maisha yetu. Sitaki mimi niaibike wala wewe ufe. Nisikilize kwa makini wewe mwanamke. Huo ujinga unaofanya sitaki ujirudie. Sitaki ujirudie. Hivi unanielewa? Nadhani unanielewa. Kuanzia sasa hivi mguu wako, mguu wangu nyumbani. Nyumbani.
Wenyewe. Wenyewe.
Figiri.
Dembwa.
Zakia amefika huko asubuhi ya leo?
Hapana. Zakia ana muda mrefu sana hajafika hapa.
Jana nakumbuka wakati naenda kulala nilihakikisha yupo ndani, lakini asubuhi nilivyoamka dada yake akawa ameenda kuchota maji, mimi nikaenda zangu kulima. Narudi namwangalia sijamkuta, nikahisi labda atakuwa amekuja huku.
Zakia si ni mwali? Si mlimweka ndani? Imewezekanaje ameweza kutoka nje?
Na hicho ndio kinanitia wasiwasi kwa sababu ndoa yake ni hivi karibuni.
Nguchiro. Labda itakuwa ameenda kwa mchumba wake.
Ah, hapana. Hii haiwezekani. Hawezi akaenda kule kabla hajafunga ndoa.
Na wasiwasi.
Aya, si
Sisi tunaenda.
Kwenye familia yao hawana hata historia ya utulivu.
Mke wangu, samahani basi, naomba unisikilize. Mimi sikutaka kukuumiza ujue. Sikutaka. Lakini ni vile ambavyo ulikuwa unaniambia kitu ambacho kilinistua sana. Naomba unisikilize. Mimi nimefikiria jambo. Nilichokiona ili kumaliza hili tatizo, jua likitua tu twende tukamtupe yule mtoto. Usiku utakuwa umeshaingia, kwa hiyo hakuna mtu yeyote atakayetuona. Umenielewa eh? Nadhani hilo ndio itakuwa usalama kwetu kuliko wewe kwenda kwa mtawala ukamwelekeza kile ambacho unataka kwenda kumwelekeza. Naomba lifikirie basi, alafu usilie. Haya, nenda ndani basi. Unaogopa? Basi twende. Twende. Tulia, sawa. Tulia mtoto mzuri, sawa. Tunahama nyumba. Tunahamia sehemu nzuri zaidi. Hapa. Twende, twende.
Soma kwa makini. Sawa. Twende, twende, twende.
Tulia.
Sasa unasikia mtoto mzuri? Hapa ndo tunaanzisha makazi mapya, sawa? Unasikia mtoto mzuri? Sasa nataka nikakuchukulie shuka kwa ajili ya kukufunika hivi kwa ajili ya baridi. Umesikia mtoto mzuri eh? Usijali mwanangu. Usijali. Tuko pamoja na wewe. Umesikia eh? Tumekufunga kitambaa ili watu wasikuone, sawa? Alafu usiende sehemu yoyote ile, sawa? Sawa mtoto mzuri. Umesikia eh? Ngoja nikakuchukulia sasa cha kukufunika ili baridi isikupige. Umesikia? Umesikia eh? Tunakuja sasa hivi. Sawa, tunakuja sasa hivi.
Mume wangu, naishukuru mizimu ya kijiji cha Ikombe, tatizo hili limetuondoka katika familia yetu.
Umeona eh? Unajua mke wangu, na ndio maana nilikuwa nakuelekeza kwamba usipende kuwa mbele mbele sana kwenda kumwambia mwana wa chifu kuhusiana na hili swala. Je, ungeenda kumwambia kitu gani ambacho kingetokea? Si tungeacha vichwa vyetu sisi pale. Umeona? Nilikuwa nakuelekeza kwamba subira subira siku zote zinavuta heri. Na ndio maana sasa hivi tumeshamaliza, matatizo yametuondokea kabisa, tutakuwa na tatizo tena. Kwanza sasa hivi hayupo atakayeweza kutubuguzi. Lakini ulikuwa sio msikivu mke wangu.
Mume wangu nisamehe bwana, si unajua tena wanawake sisi maamuzi yetu ya haraka haraka tunachukuaga bila kufikiria.
Usijali mke wangu, kwa hilo usijali, na unajua jinsi ninavyokupenda mimi. Mimi nakupenda sana mke wangu, na uamini kwamba siku zote katika maisha wewe ndo kila kitu kwangu. Umenielewa? Sasa hivi naona na sasa tunaingia ndani, tunaenda kulala kwa utulivu kabisa, kwa upole na unyenyekevu, na hakuna mtu yoyote atakayetusumbua. Na tena yale mambo sasa hivi ndo anaenda kukolea zaidi. Kwa maana tangu kaingia kaka toto sijawahi hata kuipata hata mara moja. Kwa leo kidogo na mimi nikajimwaya mwaya mke wangu. Twende basi.